Yo, mambo vipi Tanzania? Karibu sana katika News Trendz on Monday today. Tuna News Trendz bana leo tarehe 28 mwezi wa 7, of course 2025. Mimi ni Kaka G na hii ni News Trendz bana. Katika hii ya leo tuna habari ambazo ziweza kuvuma zaidi katika weekend nzima hii na nini tuseme check basi kwa siku ya leo tuna kitu gani ambacho kimetokea zaidi. Hii ni Bongo Brothers. Mimi naitwa Kaka G. Bwana, kuna taarifa kuhusiana na jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia mtuhumiwa Wende Luchagula mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Milonji kwa tuhuma za mauaji ya watoto watatu wakiwemo pacha wawili ambao ni wa mke mdogo kwa kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya, tukio hilo lilitokea Julai 12, 2025 saa 8 mchana katika kijiji cha Milonji kata ya Lusewa wilayani Namtumbo, ambapo mtuhumiwa anadaiwa kutumia kitu chenye ncha kali kufanya mauaji hayo baada ya mume wake na mkewe mwenzie na mke mwenzie kwenda mnadani. Umeona bwana, mambo kama hayo bibie ambaye jina lako nalisahau tena, imekuwaje?
Eh, eh.
Salama. Mbona hivyo lakini?
Haya, usiongee mengi.
Mbona kama nasahau jina hivi mapema?
Hapana, mimi sisemi sana.
Usemi sana.
Kuna lipo ambalo nalikumbuka lakini la nduguyo nalisahau.
Salama Ringo. Bana, hii imetokea bana na taarifa zingine tena hivi Tanzania za mauaji, na inaonekana kuna kitu hakipo sawa. Mambo si mazuri kabisa. Lakini labda pengine kabla hatujaendelea kuizungumza hivi vizuri, ni kuendeleza taarifa jinsi ambavyo inasema hapa. Inasema taarifa kamili ni kwamba mume wa mtu huyo alikuwa ameoa wake watatu. Sawa eh? Na alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo, inasemekana hivyo. Alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda. Na ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto wao ambaye ni mke mdogo akiwa ameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili. Na miili ya marehemu tayari imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya mazishi, imeeleza taarifa hiyo ya polisi. Sasa pia taarifa ya polisi inasema kwamba jeshi la polisi limetoa wito na kuwaasa wanandoa ambao wameridhia kuolewa kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja kuhakikisha wanakuwa wavumilivu na kutokuwa na wivu wa kupindukia baina yao, na pale inapotokea migogoro yoyote ndani ya ndoa zao wanashauriwa kutumia njia sahihi ya kutatua migogoro hiyo au kuwashirikisha viongozi wa dini au wazee mashuhuri kusaidia kutatua migogoro hiyo kwa amani. Sasa jeshi la polisi linaendelea kuhimiza jamii kutatua migogoro ya kifamilia kwa njia ya amani na kuepuka vitendo vya ukatili ambavyo vinahatarisha maisha ya watu wasio na hatia, hasa watoto, kama hicho ambalo limetokea huko.
Mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda. Ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo, ukiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao watatu, kati ya hao wawili wakiwa mapacha tena wa miezi 8.
Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki, wafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Ni nini? Ndo mke wangu bi mkubwa akanambia kwamba hapa uoni kwamba kuna mtoto amekufa, amefanyaje? Ameuliwa na bimkati. Sasa yeye yuko wapi? Hatujamkuta, amekimbia. Maana mimi wakati naondoka niliacha agizo la kwenda kupepeta mpunga madimbeni. Kumbe kweli walienda. Sasa yule mama walimwacha kama msimamizi wa watoto, na sio siku ya kwanza. Mara nyingi huwa wanashikizana na mkubwa mwenzao, mkubwa mwenzake. Kama sio yeye anabaki huyu mkubwa.
Hii imetokea Ruvuma hii.
Ruvuma, lakini kikubwa ni wivu wa mapenzi. Sasa
Yaani wivu wa mapenzi, anahisi kwamba yeye kwamba yule mumewe anampenda zaidi mke mdogo na watoto wa mke mdogo.
mke mdogo. Lakini wao wako wangapi hao? Wako watatu. Wako watatu.
Sijajua kwa ngapi hapa, kwa tatu eh?
Ehe.
Taarifa inasema hivyo.
Rudia tena.
Wako watatu.
Yeah, wako watatu. Sasa hapa sasa ni unajua hata huyu mume naye pia naweza
Wewe ulikuwa unazungumzia watoto au mke?
mke.
Hapo tunazungumzia habari ya watoto waliouawa ni watatu.
Ah, sawa.
Umeona eh? Yaani watoto ambao wameuawa hapa ni watatu. Umeona mambo hayo sasa?
Hao walikuwa wake wenza.
Mke mwenza huyo ndo kati.
Baba ndo kasababisha upendeleo sasa, maana yule kaona kama mwenzie anapendwa sana. Lakini hiyo yani Mawanja haimaanishi kwamba ndio, yani kwamba upendeleo kwamba mumeo ndo anampenda sana mke mwingine, yani haimaanishi kwamba wewe ukaue watoto. Yani kwa nini usikae chini ukaongea na mume wako kwamba mume wangu bwana, mbona kama umezidisha hivi? Yani mbona kama mwenzangu unampenda sana na mimi basi tufanye hivi.
I say.
Sasa kuchukua hatua hii ya kwenda kuua watoto watatu, watoto wana makosa gani Mawanja?
Ndio maana wakati mwingine mimi nashauriki kama mtu anataka kuoa mke zaidi ya mmoja, ni bora tu akae mbali. Mimi huwa kwa maoni yangu naona ni bora tu, kwa sababu unajua binadamu katika hali ya kawaida kuna wakati kuna kujisahau.
Wasikae pamoja
Yaani kuna wakati unaweza kujikuta tu umeelemea upande mmoja. Unaona vizuri? Mimi sina hakika kama upendo unagawanyika. Unaweza kufanya vitu vyote, yani ukaamua pengine sasa hivi ukaamua bwana, nikileta zawadi zote, nikileta pengine sijui nimeleta mabegi ya watoto wangu wote, mke mkubwa na mke mdogo.
wote.
Nikileta simu naletea wote simu, kama ni Samsung, kama ni iPhone, kama ni nini, zote aina moja, mke wangu mkubwa na mdogo. Lakini moyoni mwako unajua kabisa kuna nani ambaye anampenda zaidi. Upendo haugawanyiki salama. Mimi naamini katika hilo. Na ndio maana mimi nashauri sana, kwa maoni yangu, nadhani it's better kama unataka kuwa mke zaidi ya mmoja, ni bora wawe mbalimbali, kwa sababu kila mmoja ili mtu asishuhudie namna ambavyo unaonyesha upendo unavyoonekana kwa mtu mmoja wapo.
Ni kweli? Uwagawanyishe. Huyu akikaa Buza, huyu akae Tandale.
Kwa sababu kama utafanya wewe ukimnunulia simu kwa mfano, yule mwingine hawezi kujua.
Lakini Mawanja kama
Unaona? Au hata kama ukiwanunulia wote, mwisho wa siku ni kama sio kama lazima tunaweza kufahamiana.
Ndio maana nataka kusema hivi Mawanja, kuoa wake zaidi ya mmoja hakuna alokushauri. Ni wewe mwenyewe ulioa wa kwanza, baadaye ukaona wa pili, ukampenda, ukaoa. Lakini sasa kama umeshaoa, wote ni wake zako. Ukinunua vitu basi jali, peleka huku, peleka huku.
Ndio hicho mimi ninachosema kwamba pamoja na kwamba utafanya yote hayo, hayo ni mambo yanayoonekana. Unapeleka material things, si ndio? Unapeleka simu zinaonekana mbili. Lengo unafanya tu kwa sababu kuonyesha kama ni usawa, lakini moyoni mwako, yani deep down your heart, unajua kabisa yule mdogo ni pale nimefika.
Fulani.
Yule mke mdogo pale sina usei. Lakini sasa hiyo inakuwa ni siri yako, lakini pengine hata huyo ambaye unampenda, let's say kama ni mke mdogo, anaweza pia kanajua. Sasa kuna wakati inaweza ile ikajikuta inajionyesha ile hali. Labda inaweza ikatokea ikajionyesha na wote wako nyumba moja. Atajua tu huyu mwingine kuna siku kwamba ndio unatuletea vitu vyote sawa, lakini mbona bado unaona kama vile wewe huyu akitokea kama vile hayupo, kama mbona kama vile kwa mfano kama asipoonekana tu lisali moja unaanza kuweweseka, mbona mimi haiwi hivyo?
Sasa ndo mbona kama huku kumezidi.
Kuna vitu vitajitokeza tu yani wakaa pamoja.
Kwa hiyo ndo tuseme kwamba machungu ambayo yanalimbikiza ndo ameamua kwenda kuua watoto.
Na ndio maana nikasema maswala ndio yalivyo, unakuta huyu naye binadamu ana wivu, anasikia kuumia na nini. Japokuwa sasa tunatofautiana. Unajua nyinyi wanawake bwana, asilimia kubwa mnapenda sana kutumia hisia kuliko akili. Unaona? Kwa hiyo mtu anasahau kwamba hichi kitendo ambacho anakifanya kina madhara gani mwisho wa siku. Imagine sasa haya kaua watoto watatu ni hasara kwake, kwa familia yake.
Watoto wanakosa gani?
Kwa sababu mwisho wa siku hii ikithibitika kabisa kama ni yeye kabisa, mahakama ikithibitisha akakutwa na hatia, ni imeisha hiyo, ni huko huko tena.
Ndio tunasema anaozea jela.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Na ndio maana nikasema bwana, wakati mwingine pia hata ninyi wanawake salama bwana, you need to be very careful kwenye haya maswala.
Lakini
You need to be very careful. Yaani wakati mwingine mnatumia sana hisia kuliko akili. Mimi I can imagine kitu kama hicho. Though inawezekana mwanamume pia kuna namna moja nyingine pia kuna namna hajafanya sawa. Lakini sasa unaona sasa hivyo vitu watu wanashindwa kujicontrol.
ni kweli, lakini pia jamani, niombe tu, yani niombe. Yani ukiona kama kitu kinakutatiza, aidha umeongea na mumeo kwamba mume wangu bwana, kuna jambo 1 2 3, naona kama hapa huendi sawa. Hakukuelewa. Unajua kuna wakubwa Mawanja, eh? Lakini pia kuna wale viongozi wa dini ambao wamewafungisha nyinyi ndoa.
Ndio hicho, hata ndio hiyo ambayo jeshi la polisi imesema pia.
Hebu jaribu kupitia kwanza huku, usichukue sheria mkononi.
Sawa, hebu tuende katika taarifa nyingine salama tuone inasemaje ambayo imetrend pia zaidi katika weekend hii. Bana, watu kadhaa ambao bado idadi yao haijajulikana wanahofiwa kufariki dunia katika ajali ya maeneo ya mteremko wa Nzovwe hadi kwenye daraja la Iyunga Kuna kuendelea ujenzi wa barabara ya njia 4 jijini Mbeya ikihusisha magari matano. Ajali hiyo imetokea Julai 27 ambapo waandishi walipofika katika eneo hilo na kushuhudia jeshi la polisi, zimamoto na wananchi wakisaidiana kuokoa majeruhi na kutoa miili aliyofariki dunia. Ajali ya kwanza imehusisha gari la abiria lilofanya safari zake Mbalizi, Nsalaga, lori na tipa la mchanga kwa upande wa eneo la Nzovwe. Kwa upande wa eneo la Iyunga imehusisha gari aina ya Costa inayofanya safari kati ya Mbalizi stendi kuu, lori lilokuwa na shehena ya saruji na mengineyo ambayo hayakutambulika haraka. Ajali hizi kila siku polisi wanasisitiza, jeshi la polisi, jamani, tafadhali tuwe makini katika uendeshaji wa magari. Makosa kama ya sometimes nyingine wakuta anasababisha tu hasara kama hii kwa taifa. Imagine mtu ameondoka amefariki, na huyu ni of course nasema sasa, nazungumzia kwa mfano kama akiondoka tu mtu mmoja, unajua hata akiondoka mtu mmoja kwa taifa ni hasara, eh?
Si mtu tu Mawanja, ni watu. Hasara
Unajua salama sasa hivi hapo ulipo uhai wako unachangia unachangia kwa asilimia kadhaa katika pato la serikali, kwa sababu hapo ulipo umevaa nguo, hiyo nguo hujaokota, umenunua.
umenunua.
Uliponunua maana yake umepay indirect tax, kwa sababu ule mfanyabiashara ambaye amenunua hiyo nguo amenunua pia akizingatia hiyo tax.
Kweli.
Kwa maana yake ile tax unakuja kulipa wewe mnunuzi wa mwisho ambaye tunasema ni mlaji, si ndio?
Ni kweli.
Kwa maana yake wewe umesababisha pia pato limeingia kwa serikali, kwa sababu ule mfanyabiashara amelipa kodi kule. Wewe unakunywa soda, wewe unakunywa maji, unanunua, unalipa kodi direct. Unalipwa sasa hivi kipato chako, pengine mshahara kwa mwisho wa mwezi inakatwa ile kodi, hiyo ni direct tax ya moja kwa moja. Lakini direct ni nyingi zaidi ambazo unazifanya. Sasa unapotokea kama wewe haupo, ni hasara kwa taifa.
Lazima kutashuka.
Ni hasara kwa taifa.
Kweli.
Na ndio maana tunasisitiza sana madereva wengi sana ambao tunaendesha vyombo vya moto, tuwe makini sana kwenye haya ambayo tunafanya.
Lakini pia Mawanja, yani naendelea kusisitiza kwamba yani unajua vyombo vinaingia barabarani huwa havikaguliwi ama ni vipi?
Swala sio vyombo tu. Yaani issue ni kwamba madereva haya vimekaguliwa haya, kwa mfano wewe mzembe.
Ndio nataka kuja huko. Swala la kwanza ni vyombo kukaguliwa, lakini pia cha pili ni dereva.
Umeona mambo hayo sasa? Jeshi la polisi linajitahidi sana kufanya kadri iwezavyo, kwa sababu kuna wakati jeshi la polisi linakuwa linaingia stendi kule. Kwa mfano kama nazungumzia kwa mfano kama mabasi haya, wanaingia mapolisi kwa wanafanya ukaguzi. Au watu wa VECO wanafanya ukaguzi ndani kule, kila kitu, brake ziko sawa, si nini. Unajua zile.
Ndio.
Sasa lakini bado pamoja na hayo yote, bado dereva pia inabidi wewe mwenyewe binafsi uwe makini, ufuate sheria za barabarani, fuata alama za barabarani, usiendeshe ukiwa umelewa, usifuate kwenye, unajua hii kwenye kona, yani unajua hii ni kona lakini uko speed moja ya ajabu, au mwingine ataku overtake kwenye kona.
Na
Hivi hii ni kona una overtake. Unajuaje kama mbele kuna gari? Hai ikitokea unafanya unachukua hatua gani? Can you imagine?
sometime pia Mawanja
Nasema chukua tu mfano, imagine.
ndio, lakini nakuja hapo hapo kwako, nishawahi kupanda gari mimi Mawanja, dereva na overtake ingawa mbele anaona kabisa kuna gari inakuja.
Umeona mambo sasa. Sasa hiyo ndio tunasema
Sasa una overtake vipi na unaona kuna gari inakuja?
ndio hiyo negligence sasa. Uzembe tunaozungumzia ni huo. Anyway, sisi bwana tunasikia masikitiko sana kwa kile ambacho kimetokea. Pia naamini kabisa jeshi la polisi litachukua hatua kali sana kwenye hicho ambacho kimetokea na kuendelea kuwasisitiza madereva wenzetu popote walipo kuendesha magari ama vyombo vya moto kwa umakini sana.
Ni kweli. Lakini pia hii tabia ya uharaka wapunguze kidogo.
Yeah.
Yaani wanafanya barabara kama ni sehemu ya mashindano.
Anyway, salama, hebu tucheki na hii story nyingine kuhusiana na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, namzungumzia jaji wa mahakama rufani, huyu ni Jacobs Mwambegele, nafikiri unamfahamu eh. Sasa Agosti 28 hadi Oktoba 27, 2025 ndo kitakuwa kipindi cha kampeni za urais. Sawa eh? Mambo hayo urais wa bunge na madiwani kwa Tanzania bara na Zanzibar. Na Jumatano Oktoba 29, 2025 ndio itakuwa siku ya kupiga kura. Akitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa rais wa bunge na madiwani Julai 26, 2025 katika viunga vya makao makuu tume hiyo katika viunga vya makao makuu ya tume hiyo jijini Dodoma, Jaji Mwambegele amesema Agasti 9 hadi Agasti 27, 2025 itakuwa ni kipindi cha kutoa fomu za uteuzi wa wagombea kwa kipindi wa kiti cha urais na makamu wa rais, na Agasti 14 hadi Agasti 27, 2025 itakuwa ni kipindi mahususi cha utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Agasti 27, 2025 itakuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais, makamu wa rais na ubunge na udiwani. Lakini pia nje ya hilo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesema wapiga kura milioni 37 laki sita hamsini na tano elfu 559 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 26.55 kutoka wapiga kura milioni 29.7 waliokuwa wamejiandikisha katika daftari kwa mwaka 2020. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Rufani Jacob Mwambegele amesema hayo Julai 26, 2025 katika hafla ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi huo jijini Dodoma. Bwana, kumekucha.
Hayawi hayawi yamekuwa.
Sasa yamekuwa. Yes, kwa hiyo hatimaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, yani INEC, imetangaza tarehe rasmi ya kampeni za kuchukua fomu na mambo yaanze kwenda mpaka siku yenyewe ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Mambo hayo. Una cha kuongezea hapo ndugu yangu?
Cha kuongezea sina, lakini kikubwa ni kwamba ratiba imetoka vizuri na tujipange tuone nini kitajili.
Ya, nini kitajiri katika kampeni nzima za uchaguzi, lakini pia katika uchaguzi mkuu ambao unategemea kufanyika Oktoba, tuone nini kitakuwa, nani ni nani, na wakati huu bado wakati huu kipindi cha moto kweli kweli kikiwa kinaendelea.
Oktoba
Kikubwa ni kwamba uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utafanyika Oktoba 29, 2025.
25.
Hilo jambo la msingi la kuzingatia. Yes, salama katika story nyingine bana, ndugu yangu, trend zaidi katika weekend hii, Alex Tobias maarufu Sanchez mwenye umri wa miaka 23 ameuawa, na hii ni kwa madai ya kupigwa risasi wakati akijaribu kuruka ukuta ili kuwatoroka polisi waliofika nyumbani kwake kumkamata. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Julai 27, 2025 kwa vyombo vya habari na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama, kijana huyo mkazi wa mtaa wa Mahita, kata ya Chamwino, manispaa ya Morogoro, alipigwa risasi wakati akiwakimbia polisi waliokwenda kumkamata. Kamanda Mkama amesema mtuhumiwa alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu kutokana na kutuhumiwa kwenye matukio ya unyang'anyi na wizi wa pikipiki katika maeneo tofauti mkoani Morogoro. Kamanda Mkama amesema mtuhumiwa huyo Julai 26, 2025 asubuhi alikuwa amejificha kwa mpenzi wake anaishi Chamwino baada ya kuiba pikipiki eneo la Msamvu usiku wa kuamkia Julai 25, 2025 na kutoweka nayo. Anasema taarifa za tukio hilo la wizi wa pikipiki zilifikishwa polisi. Askari waliokuwa doria wakishirikiana na wananchi wema walifanikiwa kumpata mtuhumiwa akiwa na pikipiki hiyo nyumbani kwa mpenzi wake, jina limehifadhiwa. Amesema Kamanda Mkama amesema baada ya kuhisi amezingirwa na polisi, mtuhumiwa aliamua kuruka ukuta wa uzio wa nyumba aliyokuwa amejificha kwa lengo la kuwatoroka askari waliokuwa wamejihami kwa silaha. Wizi ni mbaya, hatima ya wizi ndo hiyo
Ni kweli, kwa sababu jeshi la polisi ni wanalinda raia na mali zao.
na mali zao.
Sasa kama wewe yani wewe moja kwa moja ni kwamba hivi vitendo alikuwa ni yuko anajihusisha navyo, kwa sababu kama ingekuwa hujihusishi navyo Mawanja, unawezaje kulikimbia jeshi la polisi?
Yaani kwa nini unakimbia?
Yani unakimbia ili iweje? Kwa sababu kama wewe unajiaminisha kweli mimi ni mtu safi, wamekuja, kubali kuongozana nao.
Kubali yeshe.
Ongozana nao wakuhoji, kwa sababu watakuhoji 1 2 3, utawapa maelezo imekuwaje.
Yeah. Imekuwaje? Imekaa vipi?
Mwisho wa siku utapata haki yako. Kama si mtuhumiwa kweli, basi watakufanyaje? Watakuachia.
Yeah.
Kilichomfanya mpaka akimbie kuruka ukuta ni nini?
Ndio hivyo. Na pikipiki si imekutwa bwana. Kwa utaeleza hii imekaje kaje. Na alikuwa yuko kwa mpenzi wake huko Chamwino huko bwana, alikuwa ana enjoy na mpenzi wake. Usikute hata mpenzi mwenyewe hata hajui kinachoendelea, kwamba kumbe mzee baba ashapiga tukio.
Ndio kuna funzo hapa sasa, tuangalie tuna date na kina nani?
Ndo wanawake.
Mawanja.
Kula chuma hicho mwanamke salama. Muwe makini.
Haki ya Mungu da.
Mfahamu kazi za wapenzi wenu.
Moyo ukimpenda inatosha.
Shauri yako. Mwisho wa siku uitwe ukatoe ushahidi sasa.
Moyo ukipenda inatosha.
Maana inawezekana pengine mpango.
Vipi? Sasa unajua muda mwingine Mawanja, unaweza ukakaa na mtu akakwambia mimi nafanya kazi fulani, lakini kumbe amekudanganya.
Vitambulisho vipo
Sasa mpaka kufika huko kwenye vitambulisho, yani ina maana humwamini alichokwambia.
au pengine labda ilikuwa penzi jipya. Maana penzi jipya si bado huwezi jua huyu ni nani. Na tu mwamba smart nini safi ta, unakuta pengine bado kama hivi niko zangu na koti fulani hivi la suti fresh nini.
Sasa koti kama hilo Mawanja la kukutana nalo, alafu nakuuliza yani baby unafanya kazi gani? Utanijibu nini? Utaniambia mimi mwizi?
Niko sehemu fulani hivi utafahamu tu, usijali. Pige pige shughuli zangu kidogo, niko ofisini.
Kumbe mwisho wa siku ndo kama haya.
Tuje katika stori za kimataifa zaidi za trend zaidi kwa weekend hii bana, ni kuhusiana na abiria 173 wa shirika la ndege la American Airlines wameokolewa kwa dharura kupitia milango ya dharura baada ya ndege waliokuwa wakisafiri kupata hitilafu ya mfumo wa magurudumu uliopelekea tairi moja kuchomoka wakati wakiwa kwenye mwendo ikijiandaa kupaa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Denver nchini Marekani. Tukio hili limehusisha ndege ya Boeing 737 Max 8 iliyokuwa kwenye safari kuelekea Miami, Florida, ambapo taarifa kutoka idara ya zimamoto ya Denver imesema waliuzima moto huo uliokuwa ukitokea chini ya ndege hiyo baada ya kuitikia haraka taarifa ya dharura hiyo. Video ya tukio hilo ilionyesha moshi ukitokea chini ya ndege huku abiria wakiteremka kwa haraka kwa kutumia njia za dharura, ambapo katika ndege hiyo wafanyakazi wake 6 pia walifanikiwa kutoka salama huku mtu mmoja akiwaishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu ya jeraha dogo. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo, chanzo cha hitilafu hiyo ni matatizo ya tairi la ndege, ambapo ndege hiyo imeondolewa kwenye safari ili kufanyiwa ukaguzi wa kina na timu ya matengenezo huku abiria waliokumbwa na tukio hilo wakipangiwa kuendelea na safari yao kuelekea Miami kwa kutumia ndege mbadala siku hiyo hiyo. Hii bwana imetokea ndugu yangu huko Marekani.
Yaani
Hii ilikuwa inapiga safari ya Miami, Florida.
Yaani wanaenda kuchunguza kwa kina ikiwa baada tayari ajali imeshatokea. Kwa nini wasichunguze ile ndege kabla ya
Chanzo. Wakati mwingine nataka kutazama chanzo kwamba nini kimesababisha hiyo ajali kutokea. Unajua? Yeah, kwa hiyo wakati mwingine inatokea hivyo. Unajua wakati mwingine vyombo vya moto bwana, sio vyombo vya, yani hata hivi vyombo vya electronics hivi, simu, si nini, si kompyuta. Kuna muda inaamua tu, yani imekuja ni mpya na haina shida, inaamua tu inaanza kuzingua. Au kuna mifumo sometimes ya umeme, mambo ni mengi. Kwa hiyo inawezekana pia wakati mwingine wakichunguza tukio kama hilo baada ya tukio kutokea wakajifunza, okay, kumbe itokea ni sababu nini nini, ili next time inasaidia kwenye kufanyaje, kwenye kuzuia tukio, kwenye kuzuia tukio lingine ambalo linaweza kutokea ambalo linafanania na hilo.
tukio tena lisijitokee?
Kwa sababu likitokea tena tukio kama hilo linafanania na hilo, wakati ulishajifunza source yake ilikuwa ni nini mpaka ajali imetokea.
Ndio.
Kwa hiyo baada, okay, kumbe ilikuwa tukufunga hii, okay, tukufunga hii na kwa hivi, basi mnafanya hivyo kwenye ndege zote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mnakuwa mna avoid pia ajali kama hiyo inayofanania na hiyo, chanzo chake isifanane katika ndege zingine.
Ndege zingine.
Kwa hiyo mara nyingi uchunguzi wao baada ya ajali unasaidia katika kulinda katika safari zijazo kwa ndege zingine, ili chanzo cha ajali kisifanane. Na ndio maana ajali za ndege hazitokei mara kwa mara, kwa sababu zinafanyiwa ukaguzi wa kina kweli kweli. Umeona mambo hayo sasa.
Sawa Mawanja, nimekuelewa.
Hatari kabisa bana. Leo bana katika news trend kitaifa na kimataifa ilikuwa ni hizo ndugu yangu Salama Ringo.
Ndio, na kikubwa tu tunaona kwamba jamani, embwa unajua ili tukio moja mimi limenikaa sana jamani, jamani, naomba la huyu mke mwenza kwenda kunini limenikaa sana jamani,
Lipi la nani? La limekukaa eh? Umeumia, unajua ni kama mama na ni mwanamke, kwa hiyo kuna namna ukisikia mtu anajeruhi watoto watatu.
tujitahidi kujicontrol.
Sio kujeruhi, anasababisha vifo vya watoto watatu. Kitu ambacho sio kizuri sana.
Tujitahidi kujicontrol.
Basi sawa, bana, nilikuwa naye Salama Ringo katika News Trends on Bongo Brothers.
Yes.
Mimi naitwa Kaka G. Tukutane tena katika siku nyingine tena, yani hapo kesho katika News Trend, tuone yapi ambayo yamejiri zaidi ama yapi ambayo yametrend zaidi katika dunia. Mimi naitwa Godwin Mawanja, kiofisi zaidi call me Kaka G kwa kuwa nguvu na muda. Bye bye.